Nimekuwa nikiwaza sana kuhusiana na jeshi la Tanzania kwa nafasi kubwa sana. Nimekuwa nikiangalia nini kinachoendelea katika nchi ya Kongo, nimekuwa nikikusogezea. Lakini katika wakati huu na muda huu, basi nikawa napitia pitia katika mitandao ya kijamii nikakutana tena na JR. JR yule mwamba kutoka katika TV ya Clouds ameandika vizuri sana kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea katika nchi ya Kongo. Uandishi wake wa kuandika yupo vizuri na ameichambua vizuri nchi na wanajeshi wa Tanzania kwa nafasi kubwa sana. Ameandika kwamba Tanzania tuna heshima yetu kubwa sana sana huu ukanda wa maziwa, yani maziwa makuu, iwe kijeshi ama kidiplomasia. Sisi tuna nguvu yetu kubwa sana, tunapaswa kujivunia sana suala hilo. Kinachotubeba zaidi ni kuwa sisi ni mwanachama wa NMA, yani kwa maana ya kwamba Nani Aligned Movement. Sisi ni miongoni mwa nchi ambazo hazifungamani na upande wowote ule, yani katika nchi ya Tanzania. Rejea mgogoro unaendelea kati ya Kongo na waasi, huku pia Rwanda ikitajwa kwenye mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Rais wa Kongo aligoma kuhudhuria hapo juzi, lakini kumbuka rais wa Kongo alifukuza majeshi ya Afrika Mashariki huko Kongo Mashariki kisha akawaalika wanajeshi kutoka SADC kwenye operation inayotambulika kama Sami DRC. Sisi tupo kwenye jeshi la Umoja wa Mataifa, yani UN. Kwa maana hiyo sisi ni kiungo muhimu sana kwenye mgogoro huu. Hata Wakongomani wana imani kubwa sana na Tanzania. Rejea balozi zilizochomwa huko Kinshasa, ni yetu tu, haikuguswa. Sasa kwa nini nimeposti picha ya rais wetu, yani aleka picha ya rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan? Ni kwa sababu leo hii CNC Amiri Jeshi Mkuu amesafiri kuelekea Harare, Zimbabwe, ambapo kuna kikao cha SADC ambako Kongo DR, yani Kongo huko DRC ni mwanachama, huku Tanzania ndio taifa pekee ukitoka Kongo ambaye mwanachama pia wa SADC, huku rais wetu akiwa ni mwenyekiti wa SADC Troika. Ni nini hii SADC Troika? Hichi ni chombo ndani ya SADC ambacho chenyewe kinafanya maamuzi ya dharura kuhusu ulinzi na usalama ndani ya nchi. Wanachama wa SADC, ambapo swala zima na siasa, ulinzi na usalama, hapa ndipo mwelekeo unatolewa, ambapo mwenyekiti wake rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tangu zama za Mwalimu tuliandikiwa hii kazi ya kuhakikisha Waafrika wenzetu wapo salama. Sisi ndio kitovu cha diplomasia na mfano wa kuigwa kwa mataifa yote kusini mwa jangwa la Sahara. Ni siku nzuri na huenda mwanga ukapatikana. Tusubiri kuona SADC wanakuja na majawabu gani kwa ajili ya usalama wa mashariki mwa Kongo. Mungu bariki rais wetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Another busy day in Tanzania, world of diplomacy. Bana, ni namna ambavyo amejaribu kuandika na kuna namna ambavyo amejaribu kuweka mambo yote yakae sawa katika mfumo ambao hauta mkwaza mtu yoyote yule. Na nimependa kwa jinsi gani ambavyo ameandika. Hii ni mara ya pili inapita katika akaunti yake. Yupo vizuri kwa nafasi kubwa sana. Siwezi nikawa naongeza jambo lolote katika hili kwa sababu yale yote ambayo ni ya muhimu ameyaweka katika jarida hili ambalo ameweka katika ukurasa wake wa Instagram. Mimi nafikiri kwamba anastahili kabisa kupewa heko kwa hichi ambacho amekifanya. Hongera sana kwa kile ambacho amekifanya, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.